Kwa jina naitwa Ali Mnondwa, mimi ni mwenyekiti wa vijana katika taasisi ambayo sio ya serikali ya Nahal. Nahal kwa maana ni nyuki, ambao tuko hasa kwa lengo la kuisaidia jamii kielimu. Kwa tofauti hasa hizi program mbalimbali tunazifanya ni kulingana na nyakati zilizopo. Kwa sababu tulikuwa tuna nyakati ya kuwapa pongezi vijana form 4 na kuwapa pongezi vijana form 6, lakini hii ni kwamba inatokea kipindi cha mwezi wa Ramadhani, ndio maana tunaita Ramadhani Quiz. Hasa ni hii kipindi cha tangu mwezi unapoanza mpaka unapomalizika na kuwa na fainali zinakuwa zimefanyika. Sasa kwa leo ni siku ya fainali, ni mtanange ambao umeanza kwa kipindi kidogo. Kwa leo ndio zimekutanishwa shule mbalimbali ambazo zimeshinda kwa wakati ambao ulipita. Kuna idadi ya shule 15 ambazo zinaingia kwenye fainali, halafu baada ya hapo ni kwamba wanatoka hapo wanaingia kwenye robo fainali, alafu wanakuja nusu fainali, alafu wanakuja fainali, ambao zoezi lote linaisha kwa siku ya leo.
Naitwa Aklan Mohamed Majaliwa, ni mwenyekiti wa bodi ya jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu nchini Tanzania. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja kushiriki au kuhudhuria mashindano hayo. Kwa kweli mashindano mazuri, na niwapongeze Nahal Trust kwa maandalizi mazuri ambayo wameyafanya, na kwa kweli naona ni jambo la kuigwa na kushajishwa kwa watu wote kwa namna ambavyo yameandaliwa na vijana ambao wanaonekana wana morali mzuri wa kuweza kujibu na wamejiandaa inaonekana vizuri zaidi. Wito wangu ni kunawashajiisha kwamba na wao waweze kufanya vitu mfano wa hivi au beyond that, kwa kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaongezewa uwezo na maarifa ya ubunifu na uwezo binafsi wa kujielewa na kuweza kukabiliana na changamoto zilizopo kwa sasa. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kuweza kuwa na mashindano ya mfano wa aina hii kwa sehemu zote za nchi ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Rahim Rajab Ngonyani, ni mwalimu kutoka katika shule ya Al Faruq Seminary School, ni mwalimu wa mathematics na computer. Na ushindi wetu, ushindi wa pili, tunamshukuru Allah kwa kupata ushindi, lakini kutokana na taufiki ya Allah, kisha juhudi zilizopo ambazo zinafanyika chini ya uongozi wa viongozi katika Africa Muslim Agency. Kwa kweli jitihada yao ni kubwa sana, hasa katika kuboresha masomo. Wanaboresha masomo katika kuhakikisha walimu tuko katika mazingira mazuri kabisa, na pia wanafunzi wapo katika mazingira ambayo ni favorable kwa wao kujifunza. Hii imepelekea ushindi wetu sisi pia kwa taufiki ya Allah. Kwa hiyo tunamshukuru Allah, kisha tunashukuru Africa Muslim Agency.
Naitwa Ahmed Adam. Najisikia vizuri kwa sababu hii ni mara yetu ya pili kushiriki na tumechukua nafasi ya pili katika mashindano ya Badru Quiz. Mashindano yapo vizuri, majaji wamefanya vizuri, japo tu kulikuwa kuna makosa ya kibinadamu kama na yalisahihishwa.